Wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Ibwichina Muranda katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume mmoja kumuua mkewe kisha kuuliwa na wanakijiji wenye ghadhabu, huku mali ikiwemo nyumba ya mshukiwa ikiteketezwa. Mwanahabari wetu Isaac Famba anatufungulia jamvi la TV47 Wikendi.
Ni hali ilivyo kwenye kijiji hiki baada ya mauaji tatanishi yaliyofanywa na mwanamume kwa jina Sylvester Matika mwenye umri wa miaka 47, hatua ambayo imekashifiwa pakubwa na wakazi. Kwa mujibu wa majirani, mwanamume huyo amekuwa akimpiga mkewe kwa muda mrefu, huku juhudi za majirani zikiambulia patupu kila mara wanapojaribu kumzuia.
Alikuwa anachapa huyu bibi mchana usiku, mchana usiku, tukisikia tunajaribu kumkataza hasikii, tunajaribu kumkataza hasikii. Hata watu wakipita kwa barabara hawezi msaidia, kwa sababu tukiingia kwa boma anatubebea panga.
Mwanamume huyo ambaye aliuawa na wakazi waliokuwa na ghadhabu amehusishwa na mauaji kadhaa ya wanawake ambao anadaiwa kuwaoa kisha kuwaua.
Huyu ni mwanamke mara nne. Ameua mwanamke kutoka Busalwa. Ameua mwanamke kutoka hapa karibu kwa mashini hapa. Ameua mwanamke hapa chini. Ameua mwanamke hapa tu chini hapa. Ameua mwanamke huyu ndiye wa nne sasa kutoka Senyende.
Na venye alikaa hapa, kila mwanamke anakuja anakaa na yeye sababu ya nyama. Kuku itembea, kuku itembea kwetu hapa, ikifika hapa ameshika ndiye anakula nao mama hao.
Kando na mauaji, mwanaume huyo anadaiwa kuwadhulumu watu kadhaa, akisemekana kusababisha visa vya unyanyasaji na ubakaji eneo hilo.
Tulikaa na rafiki yangu kumsindikisha jioni, akamshika kwa njia akaanza kumkatakata. Wakati nilimuuliza ika hiyo panga ndako ikeuza iruti kwangu. Aya, nikaona msichana ndamuokolea aje, amemfuta amemleta kwa nyumba ndako kumchinjia hapa, nikaleta maskari wakamuokolea.
Huko pia alikuwa anauza bangi, akipata wasichana hivi kama akili pungua ana rape.
Kwa sasa miili ya watu hao imehifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi. Isaac Famba, TV47.